Mchungaji Heri yuko hapa na mama mchungaji. Shangilie Bwana kwa makofi. Mchungaji Heri akanikumbusha akasema, unajua baba, nakumbuka wakati tunatabiria anga hili la Mbezi Juu. Hao walikuwa wanalala hapa, wako na mimi hapa. Tunapokezana maiki na Heri. Nikiomba naomba mwanangu shika. Amen. Mtu kama huyo kuja hapa, kuna kitu kimeachiliwa na kitaendelea kuachiliwa kwa upana katika ili kanisa. Tuko tunasema litakuwa la kimataifa. Nakupa mtiririko, si ndio? Jumapili watoto wetu watakuwepo hapa, watatupa ushuhuda. Na wakati tunaendelea na wingu la maombi, na tunataka tuombe sana juu yao kwa sababu wanajiandaa kurudi kwenye maboarding, kwenye mashule. Na kuna kitu cha kufuatilia hapo. Kumbuka tunadili na familia pia. Amen. Amen. Na hili kambi hatutamaliza kienyeji, tutalimaliza ile tarehe 13 tuwe kama na familia, siku ya familia hapa ndani. Amen. Pawe na lunch nzuri ambayo tutashiriki wote lunch ya pamoja. Amen. Si ni rahisi tu, unachinja ng'ombe hapo, unaleta mchele, pilau, soda, juisi, sijui nini, chips anayetaka nyama ya kuchoma atakulaga hapo hapo, anayetaka mbuzi, vifaa vya kuchezea watoto. Siku hiyo tushinde hapa, tunamshukuru Bwana. Kwa mzee, wanaotaka t-shirt mtaweka order kwa ya familia hiyo siku ya familia kwa mzee nani Michael, ya family wote watoto wetu tutashinda hapa. Amen. Tutashinda wapi? Tutapata lunch nzuri, tutapata neno, na inakuwa siku ya kifamilia zaidi. Na vifaa vya kuchezea watoto vitakuwepo, wanaruka, wanacheza huku tu, mlete wa rafiki zako nani hapa, patakuwa pazuri sana. Tutakuwa ni wiki hilo. Nakupa tu tunako, Bwana asifiwe. Lakini nataka kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji Heri na mama mchungaji, mke wake. Mchungaji Heri ni hali yake ya upendo, amekuja na mke wake kwa sababu anafahamu uweza wa Mungu ulio katika maombi. Wake ni watu wamelishughulikia vizuri sana anga la Kigamboni. Ukienda, unajua tembea uone, ukienda kazi waliofanya utashangaa. Ukifika kanisani pale utashangaa. Ukiangalia jengo walilojenga utashangaa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa moyo wake na mke wake. Amina. Atalileta neno la Bwana hapa na tutakuwa tunaomba tunasikia. Tunaomba tunasikia. Tunaomba tunasikia neno la imani tunaomba. Kwa hiyo naomba nimlete awasalimie, ataleta neno, atalisema neno la unabii la Bwana, halafu tutakuwa tunaendelea na session yetu ya kudili na familia. Mimi nakwambia kuna kitu kinapasuka ndani ya familia yenu. Kuna madhabahu inapata, sijui nisemeje. Wedumu tu. Hiyo iliyong'ang'ania hiyo familia itakatika vizuri sana. Hizo roho zitakatika, hizo madhabahu. Weka hapo. Maana Biblia inasema utakaposikia kwa bidii ndipo baraka hizi zitakuja. Mungu akubariki. Asante mchungaji wangu. Mungu akubariki na mama, asante sana. Mary, barikiwe. Amen.
Haleluya VRT. Haleluya wana uamsho. Haleluya kizazi cha moto. Mahali hapa Mungu anaishi. Na mahali hapa kuna mageuzi makubwa sana.
Yes, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mbezi Juu imegeuka katika jina la Yesu. Dar es Salaam imegeuka katika jina la Yesu.
Na kanisa la kimataifa limetokea katika jina la Yesu. Basi kabla hujamkaribishe Pastor Mary, ni mke wangu na aliondoka hapa ni mke wa mchungaji, sasa hivi ni pastor. Moja kati ya maajabu ambayo Mungu ametufanyia, sasa hivi ni pastor, na kwa neema ya Mungu amefanya masters ya Biblia na theolojia. Na namshukuru Mungu. Mimi ni mtoto wa Kaduma, na ukiniita Heri hujakosea. Kwa dakika chache awasalimie, alafu tukalisikia neno la Bwana.
Haleluya. Haleluya washindi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Yupo Mungu kwenye madhabahu. Wangapi wananifahamu kabla sijaolewa? Kabla sijaolewa. Yes, mikono ipo. Wangapi wananifahamu baada ya kuolewa? Wangapi wameniona leo kwa mara ya kwanza? Mikono ni mingi. Sasa mimi unavyoniona leo ni matokeo ya madhabahu hii. Huyu mchungaji hapa ni matokeo ya madhabahu hii. Hapa ni nyumbani. Mungu wa madhabahu hii ndio ametufikisha katika yote ambayo mtumishi wa Mungu anayasema hapa. Ninaiheshimu hii madhabahu sana, sana, sana. Nikutie moyo tu, yupo Mungu kwenye hii madhabahu. Usitangetange na mitume na manabii na mafuta. Mungu yupo hapa. Mungu nimemuona kwenye maombi ya siku 40, nimemuona kwenye maombi ya siku 21. Wanaonifahamu wanajua Mungu ametutoa wapi. Wanajua Mungu ametutoa wapi. Tuna mengi ya kumshuhudia Mungu kwenye madhabahu. Yupo Mungu anayemtoa mtu mavumbini chini akamketisha na wakuu. Ni swala la wakati, ni swala la muda. Mungu yupo hapa. Tulikuwa tunagalagala kwenye hii madhabahu. Usimwangalie mtu. Fuatilia kila neno ambalo linaachiliwa kwenye hii madhabahu. Moyo wangu umejaa machozi ninapoiona hii madhabahu ya VRT. Mungu akutokee. Mungu aliyetutendea mema akutokee. Mungu akushangaze. Mungu akufute machozi. Mungu akuheshimishe. Mungu akupe haja ya moyo wako. Ahadi zake ni za kweli. Neno lake ni kweli. Shuhuda zake ni kweli. Akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Akifungua mlango, hakuna anayeweza kufunga. Akisema iwe inakuwa. Akisema anakuinua, ni kweli anakuinua. Akisema anakubariki, hakuna wa kukulaani katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mimi sio mhubiri, lakini nina mengi ya kuongea kwenye madhabahu. Mungu ni halisi sana. Mungu akubariki sana. Karibu mchungaji.
Basi unaweza kuketi ukimshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Na unajua unapokuwa na furaha nyingi, wakati mwingine unaweza ukakosa maneno au ukasahau vitu vya msingi kabisa. Kipekee tumetekewa kwa sababu ya shauku kubwa ambayo tunayo kurudi nyumbani. Jamani, haleluya. Na wanasema mcheza kwao wanafanyaje? Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kipekee kwa kutupa heshima ya kuwepo madhabahu hii ya VRT ambayo tulea, na mimi nimelelewa hapa kwa miaka isiyopungua 10. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu nimekuja hapa nikiwa kijana mdogo kabisa, bachelor, hata ramani hazisomi, lakini Bwana wa madhabahu hii amenitunza mpaka ramani zimenyooka hivi. Yaani ni kama vile Paulo akasema, basi mnifate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Ukitaka ushuhuda wa madhabahu hii, utuangalie basi na sisi watoto wa Kaduma. Utapata picha kwamba yupo Mungu anayeishi. Bwana asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwepo mahali hapa, lakini nimejisikia vizuri kumuona baba na mama. Jamani, hawa wametulea sana na wametulea kiroho pamoja na kimwili. Sisi wengine ndo Tulipata neema ya kukaa mpaka nyumbani pale. Na kufika pale nyumbani kuna chumba cha Pastor Heri. Sasa kipindi hicho kwa chumba cha kaka Heri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa baba yangu Kaduma, ni mlezi mzuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mna baba mzuri sana. Alinipigia simu jana, kaniambia Pastor, nataka uje VRT. Na nilikuwa na ratiba za askofu, nikasema askofu amenijua baada ya kuwa nimelelewa na mchungaji Kaduma. Kwa hiyo za askofu nikazicancel. Nikamwambia baba nakuja, hamna neno. Na mke wangu alikuwa pembeni, aliposikia nakuja akasema tutaenda wote. Hiyo madhabahu naifahamu vizuri, twende wote baba. Kwa hiyo tukaongozana naye, tunamshukuru Mungu. Sasa amenipigia jana, leo saa 5 akanipigia tena. Nikasema mke wangu tukurupuke hapo. Lakini baba ambaye anawapenda sana. Sijui kama mnafahamu hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baba anayewapenda sana sana. Na mimi kwa kweli isingekuwa uchungaji hapa usingenibandua. Yaani utapata wapi mchungaji wa hivi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anayehakikisha unakula vyakula vyote vya kiroho, tena vyenye ubora uliozingatiwa. Anafuatilia. Kwa kweli uchungaji mimi nimejifunza hapa. Kule Kigamboni wanashangaa, lakini kwa kweli ninaye baba na ninaye mama. Jamani, haleluya. Na unapomuona baba anastawi ujue mama yupo nyuma yake. Mama Kaduma mimi amenilea kwa mzigo mkubwa sana, mama yangu Bupe. Yaani akanigusa mpaka nikajikuta nikasema kama Wanyakyusa ndo wako hivi, basi ngoja nitafutie Mnyakyusa we. Na nakipiga Kinyakyusa unaweza usiamini, lakini nimepokea hapa kwa mama yangu. Mungu akubariki sana. Na ninapoona nang'aa basi nasema Bwana Yesu, sihitaji tugawane nao wale watumishi wa Bwana. Kigamboni wanaposhangaa mambo makubwa wanasema basi ikumbukwe ile madhabahu kuinua na kutufikisha hapa. Na mimi nikuombe, endelea kuwaombea sana watumishi wa Mungu hawa, wazazi wetu. Omba, lakini pia jiunganishe nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jiunganishe nao. Yaani katika hali yako hiyo hiyo onyesha kujiunganisha nao. Jamani, haleluya. Nikisema kujiunganisha nao unafahamu? Yaani onyesha kuwajali katika hali hiyo hiyo. Jamani, haleluya. Katika nafasi hiyo hiyo onyesha kuwajali. Waombee, lakini onyesha kuwafanyaje? Kuwajali. Kuna baraka kubwa sana itaambatana na wewe isiyokuwa ya kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tumshangilie basi Bwana Yesu kwa ajili ya wazazi wazuri. Makanisa ni mengi Dar es Salaam, lakini huwezi kupata makanisa yenye mchungaji kama mchungaji Kaduma. Huwezi kupata makanisa yenye makambi ya maombi kama VRT. Unapata muda wa utulivu, siku 40 unatulia, unapaza sauti zako mbele za kiti cha enzi na kusikia maelekezo kutoka katika kiti cha enzi. Hakuna ngome itakayosalia. Hakuna ngome itakayobakia. Huyu Mungu ni halisi. Jamani, haleluya. Yupo hai na anatenda kwa jinsi ya ajabu sana. Uwe na uhakika huo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na naomba chochea, jiunganishe na watumishi wa Mungu popote walipo uwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda wako mwingi waombee, maana ni zawadi ambayo Mungu amekupa. Mungu akubariki sana wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Najisikia raha kumuona Baba George bado anaendelea kupeperusha bendera. Jamani, hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mungu awabariki sana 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 wazee wa kanisa na viongozi wote kwa nafasi ambayo Mungu amewapa kuendelea kukaa na kumpa joto baba yetu. Jamani, haleluya. Na Mungu akubariki wewe mwana VRT kwa kuchochea pamoja na baba yetu kwa maono makubwa. Yaani wakati nashuka pale nikaona mnara mkubwa, lile gorofa limetokea. Hem, tumrudishie Mungu kwa utukufu mwingi sana. Glory to God.
Haleluya. Ninayo mengi na tunayo mengi ya kusema, na kwa vile baba yetu ametupa nafasi tutakuwepo hapa leo, kesho. Jamani, haleluya. Jumapili jioni, Jumatatu, kwa neema ya Bwana tutakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutapata nafasi ya kukwambia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya na kuyatenda kutokea katika madhabahu ya VRT. Jamani, haleluya. Masikio ya watu yanawasha, macho hayaamini mambo yale ambayo Bwana ameyafanya. Lakini sisi tuna ushahidi wa ndani kwamba haya hayajaanzia Kigamboni, kuna mahali yameanzia. Jamani, haleluya. Na hapo mahali ni VRT. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana. Sasa kwa neema ya Bwana, leo angalau tupate neno ili tuende tukapate nafasi ya kuomba. Jamani, haleluya. Na baba aliponipigia tu simu jana, nikaanza kutafakari nitahubiri nini kwa watumishi hawa wa Mungu. Na basi Mungu nipe ujumbe. Jana sijalala usiku, namwambia Bwana, watu wale wamewekwa kambini na ni maaskari kweli kweli wa Bwana Yesu, wameshashika moto, tupe neema ya kuuchochea uendelee. Ninaomba neno Bwana. Jamani, haleluya. Usiku sikulala, nikamwambia Bwana naomba neno. Jamani, haleluya. Naomba neno kwa ajili ya VRT. Naomba neno kwa ajili ya VRT. Na Bwana akanipa neno. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa ni neno la wakati ambalo Bwana amenipa. Nitakuwa nazungumzia kuhusu uzao mteule. Bwana ataenda kusema na sisi kuhusu uzao mteule. Na nilipokuja hapa nikashangaa, baba anasema Bwana, tupo kwenye anga la familia. Bado tupo kwenye anga la familia. Kwa hiyo nikasema basi Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kwa sababu tutaenda kuzungumzia uzao. Na kwa sababu tupo kwenye anga la familia, uzao ina connect. Jamani, haleluya. Nikaamini kwamba Bwana amekusudia na kuna kitu katika uzao, kuna kitu katika familia Bwana bado ana kazi ya kufanya ili kukitimiza na ili kusudi lake ambalo amelikusudia liweze kutokea katika familia. Jamani, haleluya. Uzao mteule. Na nitatoa tafsiri ya maneno mawili tunapozungumzia uzao maana yake nini. Nitatamani kidogo nifundishe ili tupate uelewa mpana, alafu tunapoomba basi tuombe kama baba yetu alivyosema, tukiwa tumejaa taarifa za kutosha. Jamani, haleluya. Ili maombi yetu yalete matokeo. Unajua tunapozungumzia maombi, watu wengi wanafikiri ni kupaza tu sauti mbele za Bwana. Maombi ni mawasiliano ya kiroho ambayo yana pande mbili. Unapata nafasi ya wewe kupaza sauti mbele za Bwana, lakini na wewe unatakiwa upate nafasi ya kumsikia Mungu. Jamani, haleluya. Maana kuna majibu mengine ya Mungu yanatokana na maelekezo yake. Jamani, haleluya. Majibu mengine ya Mungu ni kutoka kwenye neno lake, maelekezo yake. Kwa hiyo unaweza kawa unaendelea kupaza sauti, baba, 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 kumbe Mungu ameshajibu, ila tu hukupata utulivu wa kusikia maelekezo yake. Sasa baba aliyepata mafunuo haya kwamba kabla hujapaza sauti kwanza usikie. Nataka nikwambie kuna vitu nataka nikwambie vinaenda kutokea, sio kwa sababu umepaza sauti, ila kwa sababu umesikia maelekezo kwa wakati na ukayaingiza katika utendaji kwa wakati uliokusudia, muujiza unatokea. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuwa makini, yani hapa tayari tupo kwenye maombi. Kama vile unavyoshambulia kupeleka taarifa ulimwengu wa roho, hivyo hivyo unatakiwa uwe na usikivu, ushambulie, uwe na usikivu wa makini kupokea taarifa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Pita hapa, hapa usikanyage, nenda hapa, hapa zunguka, pitia huku, ndio unashangaa muujiza unakuwa umekamilika. Soma tangu Agano la Kale, Mungu wakati anajibu alikuwa lazima aambatanishe na maelekezo yake. Jamani, haleluya. Kitakachotutofautisha hapa ni namna gani umeyapokea maelekezo na namna gani umezipeleka taarifa baada ya kupokea maelekezo. Hayo ndio inaitwa maombi yenye matokeo.
Hatuombi tu kwa misisimko, ila tunaomba tukiwa na taarifa sahihi kutoka mbinguni zenye ujazo wa nini tufanye katikati ya kambi hili. Maana katikati ya kambi hili Bwana anaenda kurejesha. Bwana anaenda kurejesha umiliki, Bwana anaenda kurejesha afya, Bwana anaenda kurejesha ngome ambazo zilikuwa zimebomoka. Unaenda kuwa kuhani wa Bwana katikati ya kambi hili. Ni muhimu kusikia. Jamani, haleluya. Tena kwa usikivu na kufuatilia uzao mteule. Haleluya. Nini maana ya uzao? Uzao, tunapozungumzia uzao maana yake nini? Uzao ni muendelezo wa kitu cha asili. Unapozungumzia uzao ni muendelezo wa kitu cha asili. Kuna kitu cha asili kinataka kuendelea, ndio tunasema uzao. Kuna kitu cha asili kinataka kujiendeleza, kujieneza. Kitu cha asili kinachojieneza, kinachojiendeleza, tunasema uzao. Na katika uumbaji wa Mungu, kwenye kila kitu cha asili Mungu ameweka nguvu ya kujiendeleza. Jamani, haleluya. Nguvu ya kujiendeleza, huo ni uzao. Akamuumba mwanadamu Adam na Hawa, alafu ndani yao akaweka nguvu ya kujiendeleza. Kupitia Adam na Hawa ndio dunia nzima tumetokea. Jamani, haleluya. Sisi ni uzao, ndio tunaitwa wanadamu, tumetokea kwenye asili ya Adam. Jamani, haleluya. Tunaitwa uzao wa Adam kwa sababu tumetokea kwenye asili ya Adam. Sasa tunapozungumzia uzao, tunazungumzia kitu kinachojiendeleza kutoka kwenye asili. Hapo ndipo unapopata familia. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapozungumzia mteule, angalau niguse hayo maeneo mawili, alafu huko mbele tutaendelea kujifunza kwa upana. Tunaposema mteule, mteule kwa tafsiri ya kwanza ni kitu kilichotengwa kwa kazi maalum. Sema huyu ni mteule, ni kitu au mtu aliyetengwa kwa kazi maalum. Ni kitu au mtu aliyetengwa kwa kazi maalum. Tunaposema huyu ni mteule wa rais, maana yake katika watu wote yeye ametengwa kwa kazi maalum. Wakuu wa mikoa ni wateule wa rais, ni watu waliotengwa ili kumwakilisha rais katika huo mkoa. Yaani mkuu wa mkoa akisema, rais amesema. Jamani, tuko pamoja? Ndio maana ni lazima awe chaguo la rais. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye ametengwa kwa kazi maalum. Jamani, haleluya. Akisema, aliyemteua amesema, huwezi kubishana naye. Sasa tunapozungumzia uzao mteule katika muktadha wa kibibilia, jamani, haleluya. Tusome sasa andiko letu mama ambalo tutalisoma kutoka katika Petro wa kwanza. Nafahamu umepasoma hapo, lakini Bwana anataka kutusemesha kwa namna tofauti. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, tutaanzia hapo na mstari wa 10 pengine. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa, haleluya. Wangapi umefika hapo? Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari 9. Narudia ili kama hujafika hapo uweze kufika. Tuweke msingi mzuri hapo ili twende tukaombe kwa neema ya Bwana. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, koma, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Baba, libariki neno hili katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Haleluya. Uzao mteule. Tunapozungumzia uzao mteule, tunamzungumzia mtu ambaye Mungu amemchagua kutoka katika giza na kumweka katika nuru yake na kumtenga maalum kwa kazi maalum. Jamani, haleluya. Yaani wewe kuokoka unaingia katika uzao wa Mungu. Jamani, haleluya. Na ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kwenye kila kizazi Mungu alikuwa na uzao wake. Watu ambao wanatambulishwa wamebeba asili ya Mungu mwenyewe. Mungu anataka kujieneza, kujiendeleza kupitia mwanadamu. Katika kila kizazi kuna watu ambao Mungu amewateua, amewachagua maalum kwa ajili ya kazi ya kujiendeleza yeye Mungu kupitia mwanadamu. Mungu anawatofautisha hao watu ili watu wengine wakiwaona hao watu waliowachagua waone asili ya Mungu, wamuone Mungu kupitia wanadamu. Jamani, haleluya. Mungu ameamua mwenyewe. Yohana ile 15 anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kuokoka. Mtu yoyote ambaye ameokoka unaingizwa kwenye uzao wa Mungu. Jamani, haleluya. Unapewa asili ya Mungu, inakuwa ndani yako, na hauanzi tena kuishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya Mungu. Tutaona huko mbele kuzitangaza fadhili zake. Yaani unakuwa ni mwanadamu katikati ya wanadamu ambaye Mungu amekutenga, Mungu amekuchagua ili aionyeshe asili yake ya muendelezo, kwamba katika kila kizazi ana watu waliombeba Mungu ndani yao, na wanakuwa wana kazi maalum ya kuifanya hapa duniani. Hawapo kwa bahati mbaya, hawapo wapo ili dunia iishe. Yani hawapo tu kwa sababu wanatakiwa kuishi, hapana. Yani Mungu amewachagua kimkakati, na Mungu wetu ni Mungu wa mkakati, hafanyi vitu vya kubahatisha. Alipofanya wewe umeokoka, alikuwa ana maono, ana plani, ana mkakati na wewe kwa namna ambayo akuchague wewe uibebe asili yake ya uungu ndani yako. Petro anajaribu kutufunulia hii siri. Ni siri ambayo ukiielewa, hata namna unavyoomba, namna yako ya kuomba inabadilika. Hauombi ili kutimiza ratiba, unaomba kwa sababu Mungu amekuchagua na ameweka mbegu yake ya uungu ndani yako, ikiwa na kazi maalum katika kizazi maalum, ili ulibebe jina lake. Jamani, haleluya. Katika ukoo uliozaliwa, Mungu amekutoa akakuokoa. Katika familia uliozaliwa, Mungu akakuchagua akakuokoa. Ukishaokolewa na Mungu unaingia kwenye uzao. Jamani, haleluya. Uzao wa Mungu. Ndio maana sisi, Biblia inasema kupitia Ibrahim, jamani, haleluya, kwa njia ya imani tunaunganishwa na uzao wa Ibrahim. Ndiyo, wewe ni Mluguru. Unajua watu tunakuza sana makabila na tunaona kama ni fahari. Lakini nataka nikutie moyo, unapookoka unaingia kwenye asili ya Mungu ambayo ni kubwa kuliko kabila uliozaliwa, ambayo ni kubwa kuliko ukoo uliozaliwa. Na hatima ya ukoo uliozaliwa imebebwa kwenye asili ya pili uliozaliwa nayo. Ukombozi wa ukoo uliozaliwa umebebwa kwenye asili ya pili uliozaliwa nayo. Hatima ya ukoo uliozaliwa imebebwa kwenye asili ya pili uliozaliwa nayo.
Biblia inasema hatujazaliwa kwa vitu vinavyoharibika. Tumezaliwa kwa uhai wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuzaliwa huku kwa mara ya pili ni kukubwa kuliko kuzaliwa kwako kwa mara ya kwanza katika mwili. Hatima ya kuzaliwa kwa pili imebeba hatima yako ya kuzaliwa kwa kwanza. Matokeo ya kuzaliwa kwako kwa kwanza kunategemeana sana na kuzaliwa kwa mara ya pili, na kwa sababu kuzaliwa kwa mara ya pili ni kukubwa kuliko kuzaliwa kwa mara ya kwanza, nataka nikwambie utakapoelewa asili yako ya pili uliyoipokea na ukaifanyia kazi, nataka nikwambie asili yako ya kwanza itapokea matokeo ya kiungu katika maisha yako. Jamani, haleluya. Na unajua sasa, kwa sababu asili ya pili ni asili ya kiroho, huioni kwa macho, unachelewa kuielewa. Umeshazoea asili yako ya kwanza ambayo umeishi nayo muda mrefu. Na watu wengi wanafanania namna ambavyo wamezaliwa. Lakini nataka nikwambie, baada ya kuzaliwa mara ya pili, kama ulivyozaliwa mara ya kwanza, ukatengenezeka hivyo ulivyotengenezeka, kuna kuzaliwa kwa mara ya pili ambako unatakiwa utengenezeke kwa namna ambavyo mara ya pili inataka, ili mara yako ya kwanza uliozaliwa ilete matokeo ambayo Mungu amekusudia kwenye hatima ya maisha yako. Jamani, haleluya. Hatima ya maisha yako imebebwa na kuzaliwa kwa mara ya pili. Jamani, haleluya. Nazungumzia uzao mteule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tumezaliwa mara ya pili, na tumezaliwa kimaalum, tumezaliwa kimkakati. Yaani Mungu alipoiona familia yako akaona ili niibadilishe familia, ili niubadilishe ukoo Mwakyusa, inabidi Bupe aokoke. Alafu Bupe akiokoka, kwa sababu ataibeba asili ya Mungu, ataachilia uambukizo wa kiungu kwenye familia ya Mwakyusa katika kila eneo ambalo yule muovu alileta uharibifu, katika kila eneo ambalo yule muovu alipanda, akajenga, akasababisha mambo yasiende kama yanavyotakiwa kwenda, kupitia huyu Bupe ambaye ana asili ya pili ya kiungu, asababishe mambo makubwa kufanyika tena. Ukombozi wa familia unatokea. Jamani, haleluya. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Wewe ni uzao mteule. Na ndio maana anaanza kanuni ya kwanza unapozungumzia uzao mteule, anasema ukuhani wa kifalme. Kwa nini Mungu amekutenga maalum? Kwa nini Mungu amekupa asili yake ya kiungu? Anataka uwe kuhani. Jamani, haleluya. Na hapa nauzungumzia ukuhani wa kifalme. Kuna ukuhani wa Agano la Kale ambalo ulikuwa unafanya sehemu moja, lakini huu ukuhani wa pili ambao Petro anauzungumzia ni ukuhani wenye asili mbili. Jamani, haleluya. Ni ukuhani wenye asili mbili, na leo tutaiangalia asili ya kwanza, maana umebeba ukuhani wa kifalme. Unapozungumzia ufalme unazungumzia mamlaka. Unapozungumzia ufalme unazungumzia nguvu. Unapozungumzia ufalme unazungumzia ushawishi. Unapozungumzia ufalme unazungumzia mali. Unapozungumzia ufalme unazungumzia utawala na kutiisha. Jamani, haleluya. Hiyo nafasi ya pili ya huu ufalme au kuhani uliobebwa na ufalme ndani yake. Tutazungumzia hayo mambo makubwa kesho, lakini leo nataka nikuwekee msingi wa kuhani. Jamani, haleluya. Kuhani wa kifalme. Sasa wewe ni kuhani wa familia. Yaani Mungu amekuokoa ili uwe kuhani wa familia. Sasa kuhani wa familia huwa anafanya nini kwenye familia? Jamani, haleluya. Anafanya nini ili alete mapinduzi kutoka ufalme wa giza ulioitawala familia na kusababisha ufalme wa Mungu utawale kwenye hiyo familia? Nini kifanyike kwa huyu kuhani ambaye ana asili ya Mungu ndani yake? Na tutaizungumzia vizuri asili ya Mungu ndani yake. Ndani yako inakuwaje kuwaje hiyo asili ya Mungu? Lakini ngoja leo tukuweke msingi tu ili tukapata nafasi ya kuomba. Jamani, haleluya. Kazi ya kuhani, kuhani ndani ya familia, kazi yake ni nini? Kazi ya kwanza ya kuhani. Tusome sasa Waamuzi sura ya 6.
Tuanzie mstari wa 22. Waamuzi sura 6. Nani amepata hapo? Atusomee kwa haraka. Natamani tupate nafasi ya kutabiri. Jamani, haleluya. Haleluya. Tujenge msingi, tutapata nafasi ya utulivu kesho kuchimbua vizuri hapo. Hatuna haraka, hapo panaleta matokeo. Asili uliyoibeba ni kubwa mno. Ni kubwa mno kwa kiwango ambacho kila madhabahu iliyojengeka kwa miaka kwenye familia yako lazima ianguke. Kila pando lililopandwa kwenye familia yako lazima lianguke. Kila kilichoibiwa kwenye familia yako lazima kirejeshwe. Maana madhabahu uliyoibeba na asili uliyoibeba ni kubwa mno, ambayo hakuna wa mfano wake wa kushindana nayo katika jina la Yesu. Utakapoielewa na kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, matokeo ni lazima. Atake asitake, apende asipende, lazima matokeo ni lazima yatokee. Madhabahu za giza lazima ziachie. Madhabahu za kuzimu lazima ziachie. Na kila pando lililopandwa lazima libomoke. Kwa nini? Kwa sababu anayebomoa ana asili kubwa ndani yake kuliko madhabahu inayotamba kwenye ile familia. Madhabahu iliyotamba kwenye familia yako imefika muda wake. Huu ndio muda wa madhabahu ya Bwana kusimama kwenye familia yako.
Yesu unatisha, Yesu.
Huu ndio muda asili ya Mungu uliyoibeba kudhihirika kwenye familia yako. Huu ndio muda asili uliyoibeba kutamba kwenye magonjwa ya ukoo, kutamba kwenye umasikini uliotembea nao kwa muda mrefu, lazima uache. Shakata yanderebosika, Bwana amekujia. Haya ndiyo majira na hii ndiyo saa ambayo Bwana anafanya mapinduzi katika jina la Yesu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Unaenda ukiwa na uelewa, unafanya vitu vinaleta matokeo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kwenye uelewa, kuna nguvu kubwa sana. Hauko hapa kutimiza liturujia kwamba huwa tunakuwa na kambi la siku 40. Kuna kitu halisi kinafanyika na kinaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Tutaona kwa macho madhabahu za umasikini zimekuachia. Kuna vitu ulikuwa hauna, utaanza kuwa navyo, na sisi tutasema hakika Bwana ameangusha umasikini kwenye ile familia katika jina la Yesu. Nitakufikisha kule. Kwa nini madhabahu za familia yako zianguke? Tutafika. Ni kwa sababu ya kutangaza fadhili. Unafikiri kwa nini tunajenga gorofa hapa? Kwa sababu tunataka tutangaze fadhili za Bwana. Kuna mwanaume alitutoa kwenye nguvu za giza akatuingiza kwenye nuru ili tung'ae, dunia ijue Mungu bado yupo. Mungu wa Ibrahimu bado anaishi. Mungu wa Ibrahimu bado anatawala. Mungu wa Isaka bado anaishi. Mungu wa Isaka anatenda. VRT anatenda, anafanya, anaendelea. Uzao. Ndio maana anawakumbusha pale, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu. Anawaonyesha uzao, chain. Jamani, haleluya. Uzao. Yaani wewe unatakiwa uangushe ngome na madhabahu kwa kiwango ambacho uzao, kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha 100 kifurahie kwamba kuna babu yetu mmoja alishughulika na madhabahu za giza. Leo tunatamba katika ulimwengu huu. Kama vile sisi ni matokeo ya Ibrahimu. Sijui ni kizazi cha ngapi, lakini bado tunatamba. Yule Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wetu. Waseme yule Mungu wa Michael alishughulika na madhabahu ya ukoo, Akapindua pindua kila kilichokuwa kinatamba kwenye ukoo. Akasimama Mungu wake. Na leo tunalukaluka. Jamani, haleluya. Ikatokea hiyo katika jina la Yesu. Hatupigi ngumi gizani. Jamani, tuko pamoja? Kuhani anafanya kazi gani? Tuiseme tu moja, nikutakupa shuhuda. Na ndio maana popote pale ambapo kuhani anakuwepo kunakuwa na vita. Kunakuwa na vita kwa sababu anashughulika na falme. Kuna falme zimetamba kwenye familia, zimekaa kwa miaka. Ndio maana kuhani huyu wa pili hajaja akiwa kuhani peke yake, amekuja kuhani wa kifalme. Lazima nguvu itumike. Jamani, haleluya. Na nguvu ikitumika, unataka utaki, utataka. Unajua maana ya nguvu? Hakuna hiari, yani unataka au hautaki, lazima fanyaje? Itoke. Yani hii ni zaidi ya daktari kukwambia 2 mara 3 lazima ugonjwa uondoke. Wewe unakomaa tu 2 mara 3, 2 mara 3. Umekunywa asubuhi, umekunywa mchana, umekunywa jioni, utashangaa matokeo. Ulikuwa huwezi kuinuka, unashangaa umeanza kuinuka. Ulikuwa huwezi kukimbia, unaweza kushangaa umeanza kuinuka. Lazima itokee kwa sababu kuna kanuni fulani umeishikilia, ukaing'ang'ania na ikaleta matokeo. Hii ni zaidi ya 2 mara 3. Utapoelewa ukweli huu na kuingiza katika matendo, inatokea. Jamani, haleluya. Kazi ya kwanza ya kuhani ni kuisikia sauti ya Mungu. Soma hapo Waamuzi 6 tuanzie 22.
Bwana kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Pia amani ina i pamoja nawe, usiogope hata kufa. Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo huko katika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Gideoni alizungukwa na madhabahu ya familia, na tunafahamu historia ya Gideoni. Taifa lilifanya dhambi likasimamisha miungu ya bahari, taifa likapigwa Israeli. Wale watu walinyanyasika, wakawa wanaishi kwenye mapango, waliteseka. Sasa wakati Mungu analeta ukombozi katika familia ile, akakutana na mwanafamilia mmoja anaitwa Gideon. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hapo 22 malaika wa Bwana baada ya Gideoni kuthibitisha kwamba ni Bwana, akasema ole wangu mimi. Imethibitisha kwamba kuhani moja kati ya kazi yake awe na uwezo wa kumsikia Mungu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani huwa anapata nafasi ya kukutana na Mungu na kumsikia. Yaani hapa unafanya kazi ya ukuhani. Jamani, haleluya. Unamsikia. Na baba yetu Kaduma anatutengeneza kuwa makuhani katika familia. Jamani, haleluya. Ili uwe na nguvu na ilete matokeo kubomoa ile ngome iliyokaa kwenye familia yako, lazima una nafasi ya kukutana na Mungu na kumsikia. Maana wewe ni kuhani wa ile familia. Kwa kadri unavyosikia kwa bidii, ndivyo nguvu yako inaongezeka na ndivyo ushindi unatokea. Jamani, haleluya. Na ndio maana huyu baba amesema siku 40 hapa nitaleta wanenaji. Usikie kuhani. Kwa kadri unavyosikia ndani, ni kama vile gari inajazwa mafuta, inajazwa mafuta, inajazwa mafuta, na mafuta yakishajaa full tank, nataka nikwambie safari popote, lete matope, lete milima, utapanda. Kwa nini? Kwa sababu umesikia kwa bidii. Pokea neno, sikia kwa bidii, kuhani wa familia. Kusikia kunaleta imani. Imani huja kwa kusikia. Huyu Mungu ataendelea kufanya kwa upana, kwa sababu ndani yako kama kuhani unapokutana naye na ukamsikia, imani inajengeka. Jamani, haleluya, haleluya. Ina maana sana kwenye ulimwengu wa roho, ina maana mno. Na unaweza usielewe kwa nini mchungaji anagharamia kwa gharama kubwa usikie.
Angeweza kufanya mwenyewe. Jamani, tuko pamoja? Lakini anatafuta namna ukutane na Mungu na usikie. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri unavyosikia, ile asili yako ya pili inapokea nguvu. Yule bouncer ambaye yuko ndani yako ambaye haonekani kwa macho, yeye huwa anapokea nguvu kwa kadri unavyosikia sauti ya Bwana. Kwa kadri unavyoisikia sauti ya Bwana, ni kama yule bouncer anayenyanyua vyuma, unaendelea kugain power. Jamani, haleluya. Na kwa kadri unavyopata nguvu, ndivyo ambavyo yule adui anakuwa kama sisimizi. Ukirusha ngumi moja chali, knockout. Hakuna kuomba maji, ni kurusharusha miguu tu, kama kapigwa na shoti ya umeme. Unajua wakati mwingine unatumia muda mrefu kwa sababu ya kiwango chako cha kusikia. Haujakaa karibu. Haleluya. Ukikaa karibu na nuru, giza lazima litoweke. Kwa kadri unavyoisogelea nuru, ndivyo ambavyo giza linakuwa mbali na wewe. Hakuna namna zitakaa pamoja, haiwezekani. Ukiona nuru ujue giza lilishakimbia mno, na neno ni nuru. Inapoingia ndani yako, ile asili ya pili, yule kuhani wa familia anapokea nguvu. Empokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Unajua mtu ambaye anaomba akiwa na nguvu utamjua tu. Haya kata ya ne kata ya kata. Ye kata ya ta ya ta. Ukipiga vinaitika. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu umepata nafasi ya kukutana na Bwana. Hapa tumekuja kukutana na Bwana na kumsikia. Ni kazi ya kwanza ya kuhani. Jamani, haleluya. Basi tuimalizie tu ya pili haraka haraka, alafu tukaombe kesho kwa neema ya Bwana. Tutaendelea hapo hapo. Jamani, haleluya. Uko tayari kuhani? Uko tayari kuhani wa familia? Nguvu zinaongezeka. Nguvu zinaongezeka. Haleluya. Ni kama wale wanaopasha, wanasubiri kuingia uwanjani. Hapa kuhani unapasha hapa. Rikata yaka teriaka, rekete sika teriaka. Kwa kadri unavyokaa karibu na madhabahu. Na madhabahu ya VRT Bwana ni hatari. Halarabosata. Nikupeka kwa ushuhuda. Pastor, tulivyoenda kule tulipewa kanisa. Ile kanisa lilikuwa kwenye shule, kwa hiyo tulikuwa wanaabudia kwenye eneo la kupanga. Na kwa neema ya Bwana tulivyofika pale, tukasema hapana, tunataka tuwe na eneo letu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na gia ya kwanza ili hayo mapinduzi, maana mchungaji tulikuwa tunajaribu hapa, tunaitisha harambee kanisa zima tunapata milioni 4, na kwenye milioni 4 milioni 3 ya mchungaji. Tumepiga ya kwanza wapi? Piga ya pili wapi? Sasa hamna neno. Jamani, haleluya. Nafika gia ya kwanza, maombi ya siku 40. Jamani, haleluya. Watu waanze kutengenezwa kwenye ukuhani, wakutane na Bwana, wamsikie Bwana, wataachilia tu. Jamani, haleluya. Tukaanza na kule walizoea maombi ya kistaarabu, tukakuta, tukaanza hapa tunaingiza mpya. Haleluya. Shetani anafanyiwa vurugu, hakuna ustaarabu. Shataya, achia, achia. Lugha ya mamlaka haina bembeleza, kaa chini, kaa. Jamani, haleluya. Tukaingia na staili ya kuomba huku tunabeba vitu. Tukasema dini mpya imeingia Kigamboni. Rekata ya kata ya kata ya ka. Anga la Kigamboni shekataya rikata ya kata ikete ya kata ya kata ya kata ya. Tunataka kwanza eneo. Hauwezi ukamiliki una eneo. Jamani, haleluya. Tunataka eneo. Tukapiga maombi 40. Tukamaliza, tukaitisha harambee. Kwa mara ya kwanza tena, wakati mchungaji hayupo yule anayetoaga milioni 2, tukaitisha harambee ya kwanza milioni 16. Washirika wale wale kama waliongezeka ni kidogo. Tukasema jina la Bwana libariki. Itisha harambee ya pili. Jamani, haleluya. Tukapata milioni 60, kiwanja kikanunuliwa. Kuna ngome zimeachia. Ngome za kupanga panga. Hikata. Unapoombea familia usikubali mpaka unazeeka kuwa kwenye kupanga. Kwani hii nchi yameumbiwa nani? Hivi mlokole utapanga mpaka lini? Unapoangusha ngome ya familia lazima kwenye umiliki uwe na pako. Jamani, haleluya. Haleluya. Alafu kama kupanga basi wewe upangishe. Tunapoangusha ngome za familia, tunaporejesha, tunaposema umiliki urudi, moja kati ya kitu ambacho Adamu alipewa na Mungu ni ardhi. Sasa ukuhani wa kifalme unadai umiliki. Jamani, haleluya. Umiliki.
Nataka nikwambie lazima alama ya ardhi iwepo. Jamani, haleluya. Na bado unaweza ukafanya mapinduzi. Jamani, haleluya. Tukadai umiliki. Tunasema kanisa ili liwe na ubabe, ili ionekane kanisa lazima liwe limemiliki. Mapinduzi ya kwenye familia kama kuhani. Kanuni za kimungu bwana zina matokeo kuliko sayansi. Zina matokeo kuliko sayansi. Zina matokeo kuliko udaktari. Yaani wanakuambia 2 mara 3, na wengine ni waaminifu. Ukiambiwa 2 mara 3 unywi 10 mara 3. Unajua kuna matokeo atakupata. Umekuwa mwaminifu lakini kwenye kanuni za Mungu bado unalegalega. Sasa unatakiwa uziamini kanuni za Mungu kuliko kanuni za madaktari, kwa sababu kanuni za Mungu zina matokeo na ziko juu sana kuliko kanuni yoyote ile katika maisha yako. Zinaleta matokeo. Jamani, haleluya. Zinaleta matokeo bila kubabaisha, bila kubabaisha. Kanuni za muhimu sana. Wewe ni kuhani wa familia. Jamani, haleluya. Makuhani tupo. Kanuni ya kwanza, unakutana na Bwana na unamsikiliza. Hiyo ya muhimu sana hiyo, ili matokeo yatokee. Ndio maana baba amesema hapa siku 40. Yaani usifikiri tunacheza hapa. Kuna vitu ili vitokee lazima ukutane na Bwana, umsikilize na muelewane mahesabu. Kuna vitu vitatokea miujiza, sio kwa sababu umepaza sauti, ila ulimuelewa Mungu, ukaelewa mahesabu, ukafanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha kusikia wakati tunatoa sauti zetu vinaenda pamoja. Jamani, haleluya. Kuhani lazima akutane na Bwana na amsikie. Sasa hii pointi ya pili tutaisema tu, lakini kesho tutajengea msingi vizuri. Kuhani ni lazima aijenge madhabahu ya Mungu. Mstari hapo wa 23 anasema alipokutana na Bwana akafanya nini? Akamjengea Bwana nini jamani? Madhabahu. Jamani, haleluya. Ni ya muhimu mno. Ibrahimu kabla tamko la baraka ilisimamishwa madhabahu. Nuhu alipotoka kwenye gharika ikasimamishwa madhabahu. Na baada ile madhabahu ndo matamko yakatoka. Mungu akasema sitailani tena dunia kwa gharika. Na mpaka leo tunaona ile rainbow. Ni miaka. Lakini madhabahu ilifanyaje? Ilijengwa. Elia hakushusha moto kutoka mbinguni. Kwanza ikawekwa madhabahu. Jamani, haleluya. Na kufundisha ukuhani hapa. Huko kwenye shule ya ukuhani wa familia. Jamani, haleluya. Sasa tutaijengaje madhabahu ya Bwana katika Agano Jipya? Tutajifunza kesho. Jamani, haleluya. Natamani leo tuombe. Wangapi mmeanza kusikia nguvu ya kuomba? Rakate yandere bosika. Rekatelianda rabosika. Kuhani anaposimama kwenye nafasi yake, nataka nikwambie kuna vitu vinatokea. Yaani sio unajisikia, sio issue ya kujisahau ujisikie. Ni issue ya kuelewa ukweli wa kibibilia. Sio issue umetokea katika ukoo wenye ngome kubwa kiasi gani. Nataka nikwambie ni issue umemsikia Mungu mwenye ukubwa kiasi gani. Kwa kadri ambavyo Mungu umemsikia kwa kiwango kikubwa, Mungu anakuwa mkubwa kuliko madhabahu ya familia yako iliyokaa pale kwa muda mrefu. Lazima ianguke katika jina la Yesu. Na kuanguka lazima ianguke. Simama kwa miguu yako. Resika tayande rioposika. Leo tunaweka msingi. Rekatayande rioko. Wewe ni uzao mteule. Mungu amekuteua. This is very important. Kuna divine assignment. Yaani huko hapa kwa bahati mbaya. Kuna kazi ya kiungu. Hivyo hivyo ulivyo kwenye familia yako kuna kazi ya kiungu. Ndio maana Mungu amekuleta kambini hapa. Kuna kazi ya kiungu ya kuifanya. Kuna kazi ya kiungu ya kuitenda. Kuna kazi ya kiungu ya kurejesha. Ya kurejesha. Ya kurejesha. Yusufu, njaa iliingia kwenye ukoo, iliingia kwenye familia, lakini alizaliwa kwa ajili ya kazi, kuitengeneza madhabahu ya familia. Rekata yakatesika. Rekata yande rebosika. Nataka tuingie katika maombi kwa hizi dakika. Rekatikatika. Rekatika. Ninaona madhabahu zinaanguka kwenye familia yako. Ninaona madhabahu za umasikini zinaanguka. Ninaona madhabahu za ugonjwa zinaanguka. Ninaona madhabahu za kudumaa, za kudumaa. Kuna wengine umelizika na hiyo hali, umelizika na hiyo hali, umekaa nayo hapo. Uko hivyo hivyo, miaka inaenda, lakini haujitikisiki, hautikisiki. Hiyo madhabahu lazima iachie, maana wewe ni uzao mteule. Lazima kuongezeka kuonekane, lazima badiliko litoke. Nyosha mikono hivi juu, maskari wa Bwana. Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani. Kwenye mkono wako umeibeba familia. Resiketeyanderebosatayaka. Ah, shekatasa. Rikatarabosata. Sema katika jina la Yesu, na upokea ukuhani.
Na upokea ukuhani
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na upokea ukuhani wa familia.
Ninaupokea ukuhani wa familia.
Nimekutana na Bwana.
Nimekutana na Bwana
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila madhabahu,
kila madhabahu,
kila maonezi,
kila maonezi,
kila pando, kila ngome,
kila kila ngome,
kila kudumaa, kila kuzorota,
kuzorota
kunapoonekana kwenye familia yangu, katika jina la Bwana wa majeshi,
kunakoonekana katika jina la Bwana,
ninabomoa, ninavunja, ninasambaratisha, ninaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninabomoa, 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 ninabomoa.
tisha, ninaharibu
Rekatarabo, ikatarabosa, ikatarabosa, ikatarabosa. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Iketeketekete, iketereketika. Tunateketeza, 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 tunateketeza. Iketerebosata, iketerebosata. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando lisilopandwa na Baba, lisilopandwa na Baba, tunang'oa, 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 tunang'oa. Iketerebo, iketerebosata, iketerebosa. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa. Hii ndiyo saa, hii ndiyo saa. Tunarejesha, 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 tunarejesha. Iketerebosata, iketeriakataka, iketerebosata, ikatayaka, iketeyaka, iketeyaka. Anaachia, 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 anaachia. Iketerebosa, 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 iketerika, Ketereka, omba kiaskari, omba kiaskari, omba kiaskari.
Oh yes.
Ni kuhani wa kifalme, ni kuhani wa kifalme.
Tembea kwa ujasiri.
Omba kiaskari. Arakata rakata, iketereketerika, iketereketika, iketereketikarika, iketereketikarika, iketereketika.
Halitasalia jiwe. Halitasalia jiwe.
Omba kiaskari, omba kiaskari, omba kiaskari, omba kiaskari, omba kiaskari.
Halitasalia jiwe. Halitasalia jiwe.
Ukata yakatiko, iketiko, siko, iketerebosiko, iketerebosiko.
Barabara. Barabara. Barabara.
Inatokea hiyo, inatokea hiyo.
Tota.
Ikatayaka, iketerika, iketerikariko, iketeriborikarika.
Tota.
Shararasa.
Ebu twende tutembee hapa. Weka duara, tamka, halitasalia jiwe. Naomba omba pamoja. Kuna kitu mtumishi amekisema, halitasalia jiwe. Naomba kiri pamoja nami, halitasalia jiwe, halitasalia jiwe la madhabahu yoyote ndani ya familia. Halitasalia jiwe, halitasalia jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia jiwe, halitasalia jiwe. Nimepata mafuta ya ukuhani, ninaidai familia hii, ninaidai familia hii, ninaidai familia hii. Halitasalia jiwe, halitasalia jiwe. Naomba tamka hivyo hivyo, halitasalia jiwe, halitasalia jiwe, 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 jiwe la madhabahu yoyote iliyojengwa, halitasalia jiwe, halitasalia jiwe. Ninayo mafuta, ninayo mafuta, ninayo mafuta. Unaiona hiyo? Unaiona hiyo? Umelishikia neno, halitasalia jiwe, hautasalia uchawi, halitasalia jiwe. Piga kelele, piga kelele. Halitasalia jiwe, halitasalia jiwe, salia jiwe, halitasalia jiwe, halitasalia jiwe.